Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Kunle. Alikuwa anarudi nyumbani kwake akakuta kuna gari jeusi hapo nje, hajui ni la nani. Akawa ameachana nalo, ameingia ndani, anamkuta mchumba wake akiwa na mwanaume mwingine kitandani. Wameshavua nguo, tena walikuwa wanapiga mambo yao. Jamaa akawa amepigwa na butwaa, hajui afanye nini. Huyu jamaa ambaye amefumaniwa akawa anachukua vitu vyake hapa, akachukua shati, akachukua funguo, alafu akapita huyo akaondoka. Mshikaji hakuwa na cha kufanya zaidi ya kwenda kwenye kabati akachukua nguo za dada akaenda kuzitupa nje. Baadaye akamchukua dada akawa anamtoa. Dada wakati anatolewa akawa anasema, baby, naweza kuelezea. Jamaa hakutaka kumsikiliza hata kidogo. Hatujui nini kimetokea. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. So tuanze mwanzo kabisa. Mzigo unaanza, kuna huyu dada hapa anaitwa Hakuna. Alikuwa mtoto wa kishua kweli kweli. Baba yake alikuwa na makampuni, alikuwa anajiweza sana. Lakini tangu mama yake afariki, hali alikuwa na tabia mbaya. Anarudi usiku nyumbani, kulewa ni kawaida, kwenda party ni kawaida. Yaani ilikuwa inamchosha sana baba yake ambaye umri ushaenda. So alikuwa anapata pressure sana. Huyo mzee akaona hapa namna pekee ya kumsaidia mtoto wangu ni kumpeleka kijijini, sehemu ambayo anaenda kujifunza adabu na heshima. So siku hiyo asubuhi sana kamchukua kampeleka huko mbali sana, wala tuseme kamtoa Dar es Salaam alafu kampeleka Bagamoyo, mbali ndani ndani huko. Huyo mzee alikuwa na dada yake wa hiari, alikuwa anaitwa Aunty Chizoba ambaye alikuwa anauza mgahawa. So baada ya kufika kamchukua mwanao, amekutana na Aunty Chizoba akamwambia, brother vipi? Akamwambia salama, nimemleta huyu aje hapa kujifunza. Akamwambia mbona au mtoto mwenyewe haonekani kuwa na uhitaji wa kukaa hapa? Akamwambia usijali, huyu atakaa hapa mpaka pale ambapo mimi nitaona inatosha ndo nitakuja kumchukua. So baada ya pale mzee akamwambia basi mimi naondoka na kuacha naye. Dada baada ya kuona baba yake anaondoka akawa anamfuata, akamwambia nenda pale kakae chini. Dada akawa hataki, anamfuata tu baba yake. Mzee akaingia kwenye gari, kaasha gari, dada anakimbiza, lakini haikusaidia. Mzee akawa amejiondokea zake. Dada kama nilivyokuambia anaitwa Hakuna, Hakuna hivyo hivyo, hakuna matata. Baadaye Aunty Chizoba akawa anamplease pale, anaambia usilie, umekuja hapa tu utaondoka. Hapa mbona ni sehemu nzuri, utapenda kuwa hapa. Dada akawa hajamjibu chochote. Ameingia ndani ya nyumba ambayo ameachwa, mazingira hayaelewi, mazingira ni mabaya, hajazoea. Mtoto akishua ashazoea kwenda kula Mlimani City, pizza, burger, huyu sijui Teresa huyu au sio? So mawazo tu, yani mazingira hayapendi, kulala ni tabu, hataki hata kwenda kulala ndani, analala kwenye kochi. Yani alikuwa hajapendezwa na hajakubaliana na uhalisia. Huyu anti yake amemwamsha saa 11 akamwambia amka, natoka twende tukachote maji. Hapo hapo amechota maji, anarudi amechoka. Huyo alikuwa anaenda kwenye mgahawa ambao Aunty Chizoba alikuwa na umiliki, anauzauza chakula. So ametoka hapo na vyombo, lakini kwa bahati mbaya akawa amejikwaa, amedondoka chini. Baada ya kudondoka chini, huyo mshikaji Kunle alikuwa karibu, so akaenda pale akamwambia hey, vipi, pole sana. Akaenda akamsaidia kumnyanyua, akamfutafuta pale, akamwambia usijali, nitakuwa tu sawa. Akamwambia unaelekea wapi? Akamwambia naelekea kwa anti yangu, anamiliki mgahawa. Akamwambia anaitwa nani? Anaitwa Aunty Chizoba. Akamwambia oh, mbona pafahamu hapo? Basi kama kuna uwezekano acha nipeleke. Dada akawa amekubali kupeleka. So amefika hapo kwa anti, mguu unamuuma, akamwambia umekumbwa na nini? Akamwambia nimedondoka tu kidogo, utakuwa tu sawa, usijali. Katika nataka baba ya. Ndio maana mimi napata matatizo. Akaambia babako wewe ni mtu mzuri bana, usimlaumu, amekuleta hapa kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye maisha yako. Sasa tunarudi kwa Kunle. Huyo jamaa alikuwa ni fundi seremala. So siku hiyo ameenda hapo ofisini kwake hapo, ameingia tu kwanza akaanza na Mungu. Baada ya kufika pale kulikuwa na huyo dada ambaye ni mchumba wake. So baada ya kufika hapo hata kuwa amemsalimia, akawa amemuignore tu. Anaongea na huyo mshikaji wake ambaye anaitwa Chunkz, alikuwa ni fundi seremala mwenzake. Sasa Chunkz akaambia, jamaa vipi, kwani hujamuona dada hapo mchumba wako? Akaambia nimemuona. Akampindukia akaambia vipi, how are you? Anaendelea vizuri. Akaambia nimekuja hapo kwa jambo moja tu, nahitaji kama na 200,000 hivi kwa ajili ya kwenda shopping. Unajua kuna sherehe inakaribia, kwa nahitaji kufanya shopping na vitu vingine. Nataka ninunue wigi jipya, nataka nipendeze, niende kufanya makeup. Sasa mshikaji akamwangalia alafu akawa hajamjibu. Akaambia mbona wewe hujibu chochote nimezungumza hapa? Sipendi hivyo unavyokaa kimya. Akaambia wewe una akili sawa sawa kweli. Sasa hizi unaona ni saa ngapi? Akaambia ni saa 5 asubuhi. Kwa saa 5 asubuhi unafikiri ndio muda sahihi wa kufanya request kubwa za pesa kiasi hicho? Ndiyo. Akaambia kichwa chako kina matatizo. Dada akamwambia wewe nishajua tu, wewe sio mwanaume kamili wa kuput my bills, yani ya kunihudumia. Nishakuona una hadhi ya kunihudumia wewe. Jamaa akamwambia excuse me, acha ni pretend kwamba uzungumzi na mimi. Hicho unachozungumza ni matusi hayo. Dada akaondoka akamwambia najua akaunti yangu ya benki unayo, namba ya akaunti yangu ya benki unayo, kwa hiyo ukipata hiyo pesa utanitumia. Baada ya dada kuondoka, wewe Chunkz akawa anaambia mwanangu, huyu demu kakumbwa na nini? Mbona zamani alikuwa fresh tu, alikuwa muelewa sana. Akaambia hata sijui bana, achana naye, tufanye kazi. So baadaye tunamuona huyo mshikaji Kunle akawa ameenda kwenye mgahawa Aunty Chizoba ambao sasa hivi hakuna anapatikana. So baada ya kufika pale akasema, hey, wewe msichana uko ndani vipi? Dada akawa ametoka nje. Akaambia huyo nimesahau jina lako, unaitwa nani? Akaambia alcohol. Akaambia hapana bwana, jina lako hakuna, yeye hakuna. Akaambia okay sawa. So nimekuja hapa kuleta order, nataka chakula kama plate 5 hivi. So baada ya pale akamwambia vipi pia mguu wako unaendeleaje? Akaambia unaendelea tu vizuri. So dada akawa ameingia ndani ameenda kuchukua order ambazo mshikaji anazihitaji. Muda mwingine hapo tunamuona huyo Chunkz, mshikaji wa Kunle, alikuwa anatembea hapo, mara ghafla akawa amekutana na huyo dada chumba yake Kunle pia. So baada ya kukutana hapo wamesalimiana.
Pale wakawa wamezungumza kidogo, dada akawa anataka kuondoka. Mshikaji akamwambia nitakupa ile pesa ambayo ulikuwa unahitaji, ulikuwa unamuomba mshikaji. Dada akasema sijasikia vizuri, unasemaje? Nitakupa ile pesa ambayo ulikuwa unahitaji, unamwambia jamaa kule. Akaambia oh, kama utanipa basi utakuwa umenisaidia. Akaambia lakini siwezi kukupa hivi hivi, lazima kuna kitu pia unipe. Dada akasema kitu gani hicho? Akaambia lazima kuna kitu unipe. Akawa anataka kumshikashika pale. Dada akaambia unajua mimi ni mchumba wa rafiki yako. Akaambia basi kama ni hivyo sawa. Mshikaji akawa anaondoka. Baada ya kutishia kuondoka, dada akamwambia basi usiondoke, hebu njoo kwanza tuongee. Dada pale akawa wameelewana kwamba dada atampa mzigo, atampa mama. Kwa hiyo tunamuona kule ametulia zake hivi mjengoni hapo amelala, mara ghafla nasikia mlango unagongwa. Baada ya kwenda kufungua, anaingia huyo mchumba wake. Anamuuliza wewe unafuata nini hapa? Kitu gani kimekufanya uje humu ndani kwangu tena muda huu usiku? Akamwambia nyumbani kwangu pale nilipokuwa nakaa tumefukuzwa kwa ajili ya kodi, kwa hiyo nitakaa mpaka ambapo nitakuwa nimepata kodi nyingine ya kwenda kupanga sehemu nyingine. Na anataka kusubiria mshikaji aseme chochote, ameenda na kitandani amelala, na anamwambia hebu agiza chakula tule. Endele na mashauzi. Jamani. Kwa hiyo tunamuona tena kule yupo zake hapo anatembea, mara ghafla kama amekutana na hakuna tena. Hakuna. Baada ya kumuona mshikaji tu akaanza kucheka, akaambia wewe, akaambia utakuwa unifuatilia nini? Mbona kila siku nakutana na wewe? Akaambia hapana bana. Kwa nini nikufuatilia kila siku? Imetokea tu bahati mbaya tumekutana au bahati nzuri tumekutana mara moja moja. Sio kweli kwamba nakufuatilia bana. Suzania hayo mama. Sasa baadaye mshikaji akawa ameondoka, amekutana njiani na mchumba wake, anaambia umevaa nini hicho? Yes, nguo ya kulalia umevaa hiyo. Akaambia kwani ina shida gani? Akaambia ina shida. Wewe huwezi ukavaa hivyo. Jiheshimu, wewe ni msichana. Akaambia hii haina shida yoyote bana. Baada ya pale mshikaji akawa ameondoka. Amekuja ofisini hapo. Huyo jamaa rafiki yake Chance akawa anafanya kazi, lakini muda huo mchumba wake mshikaji naye alikuwepo hapo kwenye ofisi. So akawa anamtazama sana dada, akawa anatazamana. Jamaa mpaka akawa anajiponda na nyundo. Baada ya pale dada akawa ameondoka. Yaani tayari walikuwa wanaoneana aibu yani kwa kile ambacho tayari wameshafanya. Yaani wameshakula tunda la Adamu na Eva. Siku hii tunarudi hapo mgahawani. Kuna huyo mshikaji anaitwa Chief Benson, ana pesa sana. Sasa shida yake kubwa ilikuwa ni kwamba kila mwanamke mpya kwenye hicho kijiji ama hilo eneo yeye anapenda na anahitaji kuwa naye kwenye mahusiano na ikiwezekana apite naye. Sasa siku hiyo amefika hapo kwenye huo mgahawa Aunty Chizoba akawa ametoka hakuna. Baada ya kumuona akasema, "Hey, jamani, mali mpya imeingia hapa." Akamwambia hebu pinduka kule kuna kitu uangalie pale. Baada ya kupinduka akaona kweli dada yaliyomo yamo kijungu yani cha kupikia maharage kipo. Baada ya pale Aunty Chizoba akawa amefika, anamwambia Chief Benson, vipi? Mbona unaongea ongea na binti yangu? Aunty Chizoba akamwambia hakuna, hebu nenda ndani. Baada ya hakuna kuondoka, akawa anamwambia huyo Chief Benson, nisikilize kwa makini. Yule ni binti yangu. Nakuomba kabisa, nakuomba kabisa achana hayo masuala ya kutaka kumfanyia kama unavyofanyia wasichana wengine. Awe sex toy wako. Jichunge, kuwa na heshima. Jamaa alikaa limecheka tu pale. Siku hii tunamuona kule alikuwa anarudi zake nyumbani, lakini akaona kuna mwanamke yupo nje ya gari alafu anaongea na mwanaume amevaa kimini. Akasema kwani yule sio mpenzi wangu mimi yule yule? Kama ametazama pale, lakini kabla hajafika ile gari ikawa imeondoka, alafu na dada naye akawa amepotea pale. Sasa baada ya muda tunamuona Aunty Chizoba siku hii alikuwa anampa mshahara dada hakuna, akamwambia hii ni hela 20,000 ni mshahara wa kunifanyia kazi siku kadhaa, siku zinazozidi kwenda nitakupa pesa nyingi zaidi. Siku nyingine tunamuona Kunle yupo zake hapa anatembea usiku siku hiyo unaambiwa, alafu hakuna naye alikuwa ametoka nje ya nyumba yao. Baada ya kukutana hapo akamwambia vipi, tumekutana tena jamani. Wewe nishakwambia unifuatilia wewe, hebu admit tu kwamba unifuatilia. Dada akamwambia vipi, lakini unaendeleaje? Naendelea vizuri. Sasa akamuuliza unaenda wapi? Akaambia najaribu kutafuta kitu chochote ambacho naweza nikala, natafuta pizza, baga ama chakula chochote kile. Akaambia kwenye ile eneo, kwenye huu mji vyakula unavyosema kuvipata ni ngumu, lakini mimi pia naelekea sehemu fulani hivi kula. Kwa kama unaweza tuungane, kuna chakula kizuri sana, lakini huwezi kupata hicho ambacho wewe unakisema. So wakati hapo njiani wanaendelea hapo wanazungumza, na baadaye wakawa wameenda kupata chakula, wakawa wamefunga, wanarudi, wanatembea huku wanazungumza, wanaongea. Sasa wakati hapo njiani, huyo mshikaji akamwambia wewe unaonekana kuwa ni mpya maeneo hayo, umetokea wapi? Akamwambia mimi natokea mjini huko, natokea Lagos, lakini nipo hapa kwa sababu baba yangu amenileta, pengine sijui ni kunifunza adabu, I don't know, lakini ndio hivyo nimejikuta nipo hapa kwa Aunty Chizoba, amenileta kwa dada yake. Akamwambia oh, okay. Sasa baadaye huyo hakuna akaa anamwambia hebu niambie, mbona umekuwa ukinijali jali sana, yani tangu tumekutana wewe ndio mwanaume ambaye umeonekana kunijali jali sana, kuna shida gani kati yangu mimi na wewe? Jamaa akamwambia unajua nini, mimi nafikiria kwamba nature, yani asili ina namna tofauti ya kuleta watu kuwa pamoja. Akamwambia unaniruhusu kuendelea? Akamwambia endelea, lakini mpaka uadmit kwamba umekuwa ukinifuatilia. Akamwambia hapana, sikufuatilia, lakini napenda tu niendelee hichi ambacho nakizungumza. So akamwambia tangu nimeanza kukutana na wewe nimejihisi kuwa mtu tofauti kabisa na nimedevelop feeling na inaonekana kuwa moyo wangu unakuhitaji na ningependa kuwa kwenye mahusiano na wewe, tuanzishe familia tupate na watoto. Baada ya kufika sehemu ya kupata watoto, dada akamwambia yani tumejuana tu hapa muda mchache, haijafika hata mwezi tayari ushaniambia kwamba tupate watoto. Hilo jambo liondoe hapo, ondoe hilo jambo kwanza hapo, usilizungumze. Akaambia masuala ya familia yaachana nayo kwa sasa, acha tu tuzungumze vitu vingine. So pale akawa ameendelea kula pale, mwisho wa siku ikawa imeisha pale. Sasa jamaa amefika hapo nyumbani, anasema njaa inaniuma sana. Akawa ameenda jikoni kuangalia chakula hakuna. Amerudi anamwambia Yuri, mbona hujapika? Yule dada akawa anamwambia ulikuwa unataka nipike kwa pesa ambayo umeniachia na ile 20,000 haitoshi.
Hiyo. Jamaa akaambia nimekupa hela yote na bado unaniambia kwamba ilikuwa inatosha. Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Wakaanza kumfokea pale. Akamwambia hiyo pesa ulionipa bwana nimenunua viatu. Yaani dada ameacha kununua chakula, ameenda kununua viatu. Man, wanawake women. Sasa siku hiyo tunarudi huku kwenye mgahawa, tunamuona Chief Benson ameenda hapo akiwa na maua, alafu kuna mtu anapuliza tarumbeta hapo, yaani kinapigwa, amekuja kumpa dada maua, kumpa zawadi. Sasa Auntie Chizoba anasema jamani, nini kinaendelea hapa? Chief Benson, mwache, mwache mwanangu. Wewe ni mwanaume ambaye tayari una familia yako, umeshaoa, kwa nini unataka kuharibia watu wadogo maisha yao? Sasa huyo hakuna kana anamwambia anti yake, anti, hebu nyamaza, tulia, mimi ni mtu mzima sasa, hakuna haja ya kunitetea tetea hivyo, mimi najua ninachokifanya. So baada ya pale dada akawa amepokea hayo maua. Bahati nzuri maua alikuwa na pesa, so baada ya kuyachukua akawa anataka kumpa anti yake, anti akasema hapana, siwezi kuyachukua. So dada akawa ameyapeleka ndani yale maua, na baadaye akawa amerudi na beseni la maji, alafu akammwagia huyo Chief Benson, akamwambia siku nyingine ukija hapa nachukua na udongo na kumwagia na mchanga na kuwekea, nisikuone tena. Auntie Chizoba akamwambia hey, chifu, umezalilika leo. Kwa hiyo tunamuona Kunle yupo zake ndani na mchumba wake Yuri. Dada ametoka kwenye mihangaiko yake, ni kama lisali moja lililopita, tena ilikuwa ni saa 5 usiku muda huo, akawa anajiandaa tena, anataka kutoka tena. Jamaa anamwambia yani, umetoka safari muda sio mrefu na unajiandaa unataka kuondoka tena, unaenda wapi? Akamwambia naenda date na mwanaume mwingine. Jamaa akasema unasemaje? Eh, yaani umenisikia ndio hivyo hivyo, naenda date na mwanaume mwingine. Wewe nimekuwa naye kwa muda mrefu sana, lakini hakuna nilichoambulia zaidi ya matatizo tu. Mwanaume gani? Pesa huna, huna chochote, yani upo upo tu. Akaendelea kujipodoa hapa, na mwisho wa siku huyo akawa ameondoka zake. Jamaa akawa anavumilia dharau, dharau za kiwango cha reli sana. Tunarudi huku nyumbani kwa Auntie Chizoba, tunamuona hakuna anafagia siku hiyo, ana deki hapo eh. Baadaye akawa amechukua mahindi akawa anayachambua chambua. Auntie amefika hapo anamwambia anashangaa vipi? Yaani huyu leo amepiga deki, amechambua chambua hivi vitu hapa. Kama amemwamsha anamwambia vipi? Akamwambia nilikuwa tu nimetoka kufagia hapo na nikadeki, lakini pia nimechambua. Akamwambia jamani, mtoto anabadilika siku hizi. Akawa ametoka nje akampigia simu baba yake, akamwambia mwanao anabadilika sana ameanza pia kuzoea kufanya kazi za nyumbani. Kwa kweli nafikiri mpaka sasa kuna kitu kimemfundisha. Mzee akasema kama ni hivyo basi nije kumchukua. Auntie Chizoba akamwambia hapana, muache kwanza aendelee kukaa, tayari ameshaanza kutengeneza na marafiki, kwa hiyo acha azoezoe kidogo, atakuja tu, utakuja tu kumchukua. Huyu tunamuona Chief Benson amekuja tena kwenye mgahawa wa Auntie Chizoba, akawa amemwita hakuna hapo ili amhudumie. Baada ya hakuna kufika, jamaa akawa ametoa oda, alafu akawa anataka kumshikashika, dada akawa amekataa pale. Hakuna wakati anaingia ndani, Chief Benson akampiga kwenye kalio. Baada ya kumpiga dada akawa amewaka sana, naambia wewe una shida gani wewe? Mwanamke yote unayemuona unataka kumpiga piga tu, unataka kumharass eh? Auntie Chizoba akawa ametoka, anaambia nini kinaendelea? Akamwambia huyu mwanaume amenipiga kwenye kalio hapa. Auntie Chizoba akamwambia wewe Benson, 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 nakuonya hii ni mara ya mwisho. Tabia gani hiyo? Ghafla akawa ameingia kule. Baada ya kuingia hapo akasema jamani, nini kinaendelea? Kuna shida gani hapa? Hakuna, akasema amenipiga kwenye kalio. Kule akaanza kuwaka, akamwambia wewe una akili gani? Kwa nini unazalilisha watu hivyo? Kwa sababu vipesa vyako vidogo. Hebu wewe mbona unakuwa una akili? Hasa rafiki yake Chanks akawa anamwambia achana naye, huyo ni tajiri bwana, acha kugombana naye. Akaambia yani wewe usiniambie chochote, huyu hana akili. Sasa Chief Benson akawa anasema huyu ni nani anaongea na mimi hivi kwa anakosa adabu? Wewe ni mtu wa ajabu sana, wanifokea mimi. Sasa kule akasema nakwambia tena, ulichokifanya sio sahihi. Huwezi tu ukatoka huko ulipotoka unapiga wanawake kwenye makalio na waharasi, unafanya sexual harassment, sio jambo zuri hata kidogo. Sasa Chief Benson akawa anambia wewe ni nani na hiki nilichokifanya kinakuhusu nini? Jamaa akasema ulichokifanya sio sahihi. Oga Benson akasema kwa huyu ndio mpuuzi ambaye ananiambia mimi kitu cha kufanya na kutokufanya. Kwa hiyo wewe hakuna mwanaume ndo anakufanya wewe kwamba ujisikie kuwa haushikiki, yani anakufanya ujisikie kwamba wewe ni mkubwa mbele ya big elephant kama mimi. Akamwambia unajua nini, nimemshika kwenye kalio lake na nimempiga na naweza nikamfanya tena hivyo hivyo na una cha kunifanya. Huyo kule akamwambia jaribu, yani jaribu mara ya mwisho uone nitakachokufanya, uone nitakachokufanya, jaribu. Ah, Chief Benson akawa ameogopa, ameondoka zake. Sasa siku hii mshikaji ndo amerudi nyumbani hapo, amekuta kuna gari hilo jeusi nje, amefika ndani na mkuta akiwa anapiga mambo na mwanaume mwingine kwenye chumba ambacho anaishi. Jamaa ameshangaa tu pale, akatoa nguo za dada na akamfukuza kabisa, hataki kabisa kumuona kwenye chumba chake. Inauma, inaumiza sana, yaani dharau zimezidi za kiwango cha reli. Kwa hiyo tunamuona hakuna amekuja kwenye ofisi ya Kunle. Baada ya kufika hapo, anamkuta jamaa na mawazo sana kwa kile ambacho kilimtokea jana. So akampigia makofi pale usoni. Jamaa akawa ameshtuka hivi, naambia vipi, unafikiria nini? Akamwambia hapana, unajua kazi tena nafikiria tu mambo hapo. Ya, okay sawa, kaa chini hapo. So dada akamwambia asante sana bwana kwa kile ambacho ulikifanya siku ile wakati tupo kwenye restaurant. Na muda huo Chanks akawa amewaacha hapo, ameondoka ili wawe na uhuru zaidi. So mshikaji akasema kawaida tu, nilifanya vile na ningefanya kwa mwanamke yoyote yule ambaye angedharaulika, sababu yule jamaa alichokifanya hakikuwa kitu kizuri. So hapo tunaona mazoea yamezidi sasa kati ya dada hakuna pamoja na mshikaji kule, wanasindikizana dukani, wanazungumza michezo ya hapa na pale mpaka usiku eh. Sasa dada siku hiyo baada ya kurudi nyumbani, ante akamwambia Wapi? Akamwambia nilikuwa na kule, nilikuwa nimeenda kutembea tembea naye. Akamwambia okay, nimetoka kuongea na baba yako hapa, anakusalimia sana na pengine anahitaji takuja hapa kuja kukuchukua. Akaambia mwache akae huko aliko, sitaki hata kumuona. Mzazi gani ambaye atamleta mwanawe kwenye haya maeneo alafu akambwaga, asimpigie simu, asifanye chochote? Huyo anti akamwambia unajua nini, baba yako sio mtu mbaya, ni mtu mzuri kabisa. Kila siku amekuwa akipiga simu kuniulizia mwanangu anaendeleaje kila siku, na hata ile pesa unaona nimekupa ni yeye ndio ambaye amenipa nikupe. Acha hiyo vitu ambavyo tunakula humu ndani, baba yako amekuwa akiagiza watu walete. Kwa hiyo usije ukamfikiria vibaya baba yako kabisa. Sasa siku hiyo tunamuona jamaa yetu Kunle yupo na mshikaji wake Chunkz hapo wanazungumza. Kunle akamwambia Chunkz kwamba kuna design ambayo ameifanya na anatarajia kuipresent final draft kwenye kampuni moja hivi ambayo itatoa pesa nyingi sana. Huyo Chunkz akamuuliza, kwa hiyo hiyo design ikikubalika inapatikana shilingi ngapi? Kunle akasema kwamba wanaweza kuingiza zaidi ya naira milioni 200. Baada ya pale namuona Chunkz akawa ameshtuka sana, akawa anasema hey, jamani hela nyingi kiasi hicho. Akawa Kunle anamwambia kwamba usipige makelele watu wakajua. Sasa baada ya muda tunamuona huyo Chunkz anakuja huku amekutana na Chief Benson. Baada ya hapo anagonga huo mlango wa gari, Benson anasema subiri kwanza, alikuwa anaongea na simu. Baada ya hapo akamwambia unajua nimekuja hapa mimi ndio yule kijana siku ile ambaye mwenzangu alikutukana tukana kule kwenye restaurant. Akamwambia kwa umefuata hapo umefuata nini? Akamwambia hapana, sikuja hapa kwa ugomvi, nimekuja hapa ninahitaji msaada wako, kuna project ambayo inabidi tuifanye. So baada ya pale akawa ameingia naye kwenye gari wakazungumza, na baadaye tunamuona mshikaji amekuja huko ofisini. Sasa hapo anazungumza, anaambia mbona upo busy? Anaambia nachukua picha hapa za michoro hii ya design ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kuwatumia wawekezaji waweze kuweka hela, mwisho wa siku project zianze. Akamwambia lakini hiyo main copy, yani copy halisi kabisa nitaiacha hapa hapa. Akamwambia utaiacha hapa? Ah, okay sawa. So baada ya pale mshikaji akawa ametoka kidogo, ameenda kupeleka hiyo project yake kwenye hizo kampuni ambazo anahitaji wawekeze na wamsupport kwa ajili ya kutengeneza hao makochi. Yani alikuwa ameunda idea ya kutengeneza vitu vya thamani, kochi, vitanda. So kulikuwa na hiyo michoro ya namna ambavyo design zitakuwepo. So baada ya kuondoka tumeona Chunkz anatafuta tafuta, ameenda kulia kushoto, kulia kushoto, mwisho wa siku kawa amekosa kitu ambacho anakihitaji, na kiuhalisia alikuwa anatafuta hiyo michoro ambayo mshikaji alisema kwamba ataiacha, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameondoka nayo. So baadaye tunamuona jamaa kule akawa amerudi hapo, amerudi na dada hakuna. So amefika pale, anamwambia bwana, tumekuja hapa kufunga. Akamwambia msijali, nyinyi nendeni tu, mimi nitafunga hapa, hakuna shida. So kwa bahati mbaya kule akawa ameacha ile karatasi ya michoro pale. So Chunkz akawa ameichukua na amekuja kumpa Chief Benson hapa. Hatujua na biashara gani. Baadaye tunarudi hapa tunamuona Chunkz amekaa hapo ameshika tama, ameingia kule, anaambia vipi, nini kinaendelea? Akaambia wamekuja hapa watu wameharibu ile eneo, wamechukua kila kitu, wamechukua hadi mchoro ambao wewe uliandika kwa ajili ya design zako. So jamaa akawa amechanganyikiwa pale, akasema aliyefanya hivi namjua, akachukua panga akaondoka zake. Chunkz alijifanya kama analia, mwisho wa siku baada ya jamaa kuondoka akawa amekaa tu kawaida. So mshikaji akawa ametafuta kwa mchana ule akawa amemkosa Chief Benson. Sasa usiku anarudi nyumbani akawa ameona gari la Chief Benson hapa, amechukua jiwe anataka kulipiga, lakini kwa bahati mbaya akawa amepigwa risasi. Anaondoka chini pale, tunamuona ameletwa huku, ameshapatiwa huduma ya kwanza, amekuja hapo hakuna, anasema vipi, nini kinaendelea? Akasema nimepigwa risasi, lakini mtu ambaye amenipiga risasi kama namshuku hivi itakuwa ni yule Chief Benson. Baadaye Chunkz akawa ameingia, anaambia nini kinaendelea? Akaambia nimepigwa risasi. Akasema okay sawa basi, mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, kuna biashara naenda kuzifanya, lakini nitakuwa nakuja kukutembelea, nafikiri utabaki na hakuna. So akawaachia pale na zawadi kwa ajili ya mgonjwa. Baada ya Chunkz kuondoka, huyo hakuna akasema na wasiwasi sana na huyu rafiki yako. Jamaa akasema unasemaje? Akaambia yeye na wasiwasi naye sana. Sasa baadaye hapa tunamuona ule anakula chakula analishwa na dada hapo, mara ghafla hata akawa amemuonesha simu, kuna taarifa habari, rafiki yake Chunkz anaujiwa kwamba ameunda design mpya, tena design ambayo haikuwahi kuonekana kabla. Baada ya kuangalia ile video, jamaa akajua kwamba aliyemsaliti alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Dada akamwambia nilikwambia kwamba jamaa simuamini yule. Baadaye tunamwona hakuna amerudi nyumbani hapo, amemkuta mzee wake naye amekuja kumchukua. Sasa dada akawa ameonyesha sura hivi ya huzuni, yani hataki, amekasirika. Mzee akamwambia nilikuleta hapo ujifunze bana, nafikiri muda wa kujifunza umeisha eh? Na nimekuwa nikikutekea, sio kama nilikuwa sikutekea, nilikuwa nakutekea vizuri tu, nilikuwa natuma mahitaji na kila kitu, sikuwa nimekuacha hivyo unavyodhani binti yangu. Wewe ndo msichana wangu pekee ambaye nipo naye eh? Mtoto pekee, na nilikuwa sitaki nikupoteze baada ya kumpoteza mama yako, kwa sababu njia ambayo ulikuwa unaipita haikuwa nzuri. Kwa hiyo ndo maana nilikuwa napambana vile ili ukae kwenye mstari, lakini kwa sasa kila kitu kipo sawa. Akaambia njoo kae chini hapa. Akaambia hapo, ili nikae chini nahitaji unitimizie sharti moja. Akaambia sharti gani? Dada ndo akakaa chini akamwambia nataka mumchunguze, kuna mtu. Baada ya pale uchunguzi ukawa umefanyika. Sasa tunaona Chunkz, tunamuona Chief Benson wapo hapo wanapiga kinywaji wanafurahia. Jamani hela zinakuja, wanaenjoy maisha. Akawa amefika mzee hapo, baba yake hakuna. Baada ya kufika pale, huyo Chunkz akawa amempisha hapo. Baada ya kumpisha, akawa anajadiliana na Chief Benson, anaambia huyu ndo mzee ambaye ndo ana pesa, huyu ndo mwekezaji kubwa kabisa, kwa hiyo yupo tayari kuwekeza na Ana kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kutengeneza furniture. Sasa baada ya pale wakawa wameingia mapolisi. Mapolisi baada ya kuingia, huyo jamaa akawa anajielezea kwamba mimi ndo nimetengeneza hiyo design, kila kitu kipo sawa. Akaambia kwa nini uliamua kuja na design kama hiyo? Akaambia nilifikiria tu nje ya box. Huyo mzee babake hakuna, akasema kwa hiyo ulimwibia rafiki yako design ili kuja kuionyesha, huo si wizi? Jamaa akaanza kupata kigumizi pale. Mzee akasema wewe ni mwizi kama wezi wengine, mapolisi mchukueni huyo. Lakini pia wewe Chief Benson, na taarifa zako, kuna ushahidi kwamba ulikuwa unanyanyasa wanawake kijinsia, lakini pia ulikuwa umetumia silaha kwa ajili ya kupiga watu kinyume na sheria kabisa. Kwa na wewe pia inabidi uende uchukuliwe. So Chief Benson pamoja na mshikaji pale Chanks wakawa wameisha hivi. Huku tunamuona jamaa yetu kule, mguu bado ulikuwa ukimsumbua kwa anatembelea magongo, dada hakuna anamsaidia moja mbili tatu. Sasa siku hiyo akawa amemkutanisha na baba yake. So baada ya kukutana na mzee hapo, baba mkwe akamwambia kwamba wewe ndio kijana ambaye binti yangu amekuwa akikuongelea sana, basi nakuomba Jumatatu uje ofisini asubuhi sana tuje tuzungumze, usichelewe. So siku hiyo jamaa kweli amechukuliwa na hakuna hapo, amefika ofisini. Mzee akamwambia kwamba nimependa sana design yako na nimefikiria kufanya kuwa manager wa kuendesha mradi wa kutengeneza zile furniture zako zile ambazo wewe umezibuni na tumefungua branch mpya, wewe ndio utakuwa unasimamia. So jamaa akawa ameshukuru sana pale, anaambia mzee shukrani sana na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii sana. Sasa baadaye maisha yakawa yameendelea, mahusiano kati ya dada Hakuna pamoja na mshikaji Kunle yakawa amepamba moto. Siku hii tunaona mshikaji anamvisha pete dada, dada amini, hey, jamani wanivisha pete, hata kusubiria pale kusema yes au no, yani akawa amemkumbatia mshikaji kwanza na baadaye akawa amenyosha mikono, dada yupo so excited, pete ipo pale jamani. So baadaye pia ndoa ikawa imepita kutoka kuwa fundi seremala mpaka kuwa manager wa branch ya kampuni ambayo inatengeneza samani za ndani, ni jambo kubwa sana. Mshikaji Kunle kwa kweli maisha yamebadilika, na baadaye akaja kumuoa Hakuna na maisha mengine yakaendelea. Kabla hatujamaliza, nikukumbushe tu kwamba nauza riwaya kwa bei rahisi sana. Bonyeza namba ambayo unaiona kwenye screen, njoo WhatsApp au nipigie kawaida tufanye biashara. Naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.